Tunavyoishi sisi kama wanajamii leo hii, katika challenge kubwa ni ile kwamba kila mmoja humuona mwenzake akiwa katika ubora fulani.
Naam. Naam, ni kweli.
Kuna hiyo tabia ya kwamba mimi sasa hivi nipo nilivyo, lakini nikikuona wewe shekhe nasema tamani niwe kama huyu.
Naam.
Huyu bwana anaonekana ametulia, yuko sawa, mambo yake yanakwenda vizuri.
Ndio, ndio. Naam. Mm.
Mimi sielewi hata naelekea wapi, hapa nilipofika hata ni wapi na nimetoka wapi, shida yangu ni nini?
Ni kweli, ni kweli. Ndio. Mhm.
Ndio nafikia, unaona wengine wanafikia kwenye masala nimerogwa, kuna wachawi, wachawi hawanitaki, kwa sababu wewe kila unapopitia pitia pembezoni, pembe pembe za maisha yako unaona fulani ameendelea, fulani yake anamwendea, fulani nguo yake mashallah, mpaka inapiga, anaendelea vizuri, nguo ina pasi na nini, analala sehemu nzuri, wewe unaona yako anarudi nyuma.
Naam. Naam. Mm. Naam. Mhm. Mm. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Lakini si kweli.
Ni kweli.
Nafikiri tunaporudi kuja kuangalia changamoto za kimaisha, mapungufu ya kimaisha au ya kidunia, sote kila mmoja anakumbana nayo katika daraja tofauti tofauti.
Naam. Mm. Naam. Anakumbana nayo na katika daraja tofauti. Naam.
Yupo ambaye ni tajiri lakini yeye ana changamoto tofauti na ya yule maskini. Ya maskini labda ni ukosefu wa pesa, ya tajiri pesa anayo, lakini kuna mengine yanampiga chini, kuna mengine yanampenda.
Naam, naam. Lakini ni maradhi pengine. Naam. Mm.
Kwa hivyo kila mmoja anang'ang'ana na mapungufu haya.
Naam.
Sasa sisi kuja kuweza kuwa na moyo ambao kwamba unayavumilia haya mapungufu, ndio nafikiri Sheikh Ahmad, hapa tukiweza kulitatua hili au kulizungumzia, tunaweza tukafungua milango miwili mitatu.
Naam, naam. Ndio, ndio.